Anatuonya tusile hovyo hovyo.
Ndio.
Ni kipindi cha kafara na matambiko.
Unasikia?
Nukta. Kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 15. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Alama za fungua semi.
Amen.
Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi mkato.
Eh?
Watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao mkato.
Eh?
Na kuitolea sadaka miungu yao nukta mkato.
Eh?
Mtu mmoja akakuita mkato.
Eh?
Ukaila sadaka yake.
Eh?
Nukta funga semi.
Eh?
Unakula pilau, kumbe unakula sadaka ya mpagani.
Eh?
Nukta. Amen.
Haleluya. Haleluya. Wengi mmealikwa kwenye mialiko mingi. Tena mtakuwa wagawa vyakula na vinywaji. Lakini uende cha tutakipata. Yesu Kristo ndiye Yehova aliye ndani ya Baba Mzee Yesu ametoa onyo. Tusile vyakula ovyo ovyo. Ni hatari. Kipindi hiki tunavyokimbizia mwaka mpya ni kipindi cha mavuno ya shetani. Wana na mawakala wake huandaa vyakula vya madawa. Tena ukualika wewe utakuwa mpishi na mwingine atakuwa mgawa chakula, mwingine mgawa vinywaji. Kumbe matokeo yake mule ndani ni hatari. Utapoteza maisha yako, utapoteza nyota yako. Haleluya kanisa. Yesu Kristo ndiye anavyosema kupitia mtumishi wake. Inatupasa tuwe makini sana kufuatilia vile alivyotuambia. Tusipokuwa makini, kuna wengine watapoteza maisha, kuna wengine watoto zao watapoteza maisha, kuna wengine waume zao watapoteza maisha, kuna wengine wake zao watapoteza maisha. Lakini kama wewe ni msikivu na kama wewe unafundishika kwa kupitia fundisho hili, najua kuna jambo litaenda kubadilika juu ya maisha yako. Kuna jambo litaenda kubadilika juu ya watoto wako. Kuna jambo litaenda kubadilika juu ya mume wako. Kipindi hiki ni kipindi cha hatari sana. Shetani hufanya kazi kubwa sana ili kutaka kuwateka watu, awachukue, awaweke kwenye ufalme wake. Lakini sisi makuhani wa Kristo hatutakubali. Hata kama usemi amina. Hata kama usemi amina. Sisi hatutakubali. Yesu wetu anao uwezo. Yesu wetu anazo nguvu. Na kama anatuelekeza kupitia mtumishi wake, lazima ili fundisho tulifanyie kazi vizuri ili tupate kuepukana na mitego ya shetani kupitia chakula chake cha kichawi. Pigie makofi baba mzee wa Yesu, makofi makubwa kabisa. Shetani halali.